Mimi mwanaboga kutoka Kiambu Kangagi Market. Wakubwa wengi sana wananijua hapa, sicheki. Akikuletea nyoko nyoko niletee. Mimi nilianza biashara kidogo kidogo na 5,000 na ilikuwa ya mkopo. Na hii mkopo, the first point, wanatulipisha bei kali sana. Ikiwa kama ni 5,000, huyo John ameshindwa na kujibu. Ikiwa tunalipishwa sio hata kama ni monthly, kama ni 5,000 wanatulipisha 200 per day, si ndio? Kama ni 10,000, 350 per day, si ni kweli wana biashara? Hiyo ni percent ya nini? Almost 40%, si ni kweli? Wanatufinyilia ama hawatufinyilii? Better to speak the reality. Yes, bila uoga. For our dear lovely deputy, tunakuomba kwanza utuangalilie upande ya mkopo. Hawa wanatukopesa, wanatufinyilia sana, na ukichelewa na kulipa anakuja kwako direct, ana na kudirect, usitoke kwa barabara kama hutalipa. You are not an animal. Wafungiwa kwa nyumba. Eh? Are you an animal? You are not. And we are free in our free country. Si ndio? Ikiwa sina nifanye nini? Ikiwa unga siku hizi inatoka 140, hata wengi sana kusema ukweli, nowadays hawakuli lunch. Only supper. Si ndio? Kwa hivyo hapo nakuomba our dear lovely older brother hustler, utuangalilie hapo upande ya unga, kila kitu wapunguze bei. Juu hata wakulima mboga wanashindwa na kutuuzia. Siwezi pata mboga ya shilingi 20 nowadays. Na pahali nauza parachichi and bananas, siku moja pengine nimeuza 200. Ni ya unga na mafuta ama makaa imetosha? Imetosha. Hapo tuangalilie vizuri, tutakufa na njaa. Ndio hapo tuweze kukula lunch. I'm 70 years now. Hebu niangalie vile karibu niende na Bokola. Why? Na chakula tuko nazo hawa DP. Hapo tuangalilie vizuri, ndio napo wenye saba waweze kutuuzia mboga vizuri, nao hawa mabrokers wanakuja wanatuuzia rahisi. Hiyo point number 1. Point number 2. Nani kwa Kangagi Market? Kangagi Market. Na sitaogopa nikisema hivi. I'm free in our free country. Si ndio? This government tuko nayo imetufinyilia sana. Kila mtu akiingia hii Kangagi Market nitamjengea. Mpaka lini? Until the end of my life. Ya tutajengewa? Haiwezekani. Na sitaogopa hata mwenzako alikuja siku moja akatwambia hii nitamjengea after 6 months. Hatukujengea. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza na kuomba. The first thing, utuangalilie soko ya Kangagi. Mabati imezeeka kama mimi. Mvua ikinyesha unatafuta pahali pa kukaa, na ndio naona najifunga, niko na coat, niko na dust coat. Hii ni ya kuzuia baridi mvua ikinyesha, na ati niko Kangagi Market iko na mabati. Where? Hakuna. We don't have. Mvua ikinyesha, our dear lovely DP, inaingia mpaka kwa chakula. Inaoza yote. Am I speak the truth? Kangagi mko? Si ni ukweli naongea? Kwa hivyo kitu ya kwanza utufanyie hiyo Kangagi Market.
Tubomolewe, utujengee upya. Hata ukiwa ndani, hata customer akikuja unamuuzia na furaha, unyeshewi. Inaanza kuonyesha customer anahepa juu hataki kunyesha. Nimebaki peke yangu, parachichi yangu na banana sintapeleka wapi? Sisi naosa sina tupa, na watu wa nguruwe hapo ndio wanafurahia nitupe waje warokote. Saa ile mimi nachomeka, eh? Maagent hapa wanatukimbiza, eh? Kwanza agent yetu siku hizi anikaribi. Siku moja nimwambia Kenya juu tukinchareza nitakuchalasa, usijaribu kuingia kwa nyumba yangu. Nikose kupatia mtoto chakula nimlipe nyumba. Why? Akapatia wake. Hey. Hey. Eh? Wake akakule mayai na nyama, wangu nampigia turugi. Isitwe. Isitwe katika jina la Yesu. Hapo ni tuangalilie upande ya shule. Sio saa yote walimu kutufukuzia watoto na tunadanganywa. Eh? Tunadanganywa ati shule ni ya bure. Wapi? Hakuna ya bure. Hakuna ya bure. Kwa hivyo hapo napo utuangalilie.
Ambia kuhusu Kangangi Market, na mimi naamini ya kwamba kuna wafanyabiashara wengi kama wewe ambao wanafanya kazi yao kwa mazingira kama hiyo ya Kangangi Market.
Yes. Yes.
Hata kuna wengine wengi wanatandika mali yao barabarani, mahali kuna jua, mahali kuna mvua.
Hiyo ni kweli.
Wewe unapendekeza ya kwamba lazima tuwe na mpango wa kujenga soko mahali pazuri, mahali ambapo kuna maji, mahali ambapo kuna choo, kuna taa na mahali ambapo ni pasafi, mnaweza kufanya hiyo biashara yenu.
Yes. You are right because Kiambu town ni center ya Kiambu County.
Yes.
Yes.
So wale wanawapatia pesa ya kuendesha hiyo biashara wanawalipisha interest ya juu.
Sana.
So ungependa kuwe na mpango ya serikali ambayo mnaweza kupata pesa interest ya chini, alafu ndio muweze kuendesha hiyo biashara.
Yes. Ndio. You are correct.
So kwa maoni yako Mama Mbugua, kwa maoni yako ungeona hii interest ya pesa ambayo mnatumia katika biashara yenu ni karibu interest ya kama interest ya ngapi kwa mwaka ndio inaweza kuwasaidia bila ya kuwafinyilia na bila ya kusumbuliwa na hawa watu wa kuwapatia pesa?
Well, kwa maoni yangu, badala ya hawa wanatukopesa pengine kwa wiki, kwa mwezi, wanakuja kuchota kila kitu na baki bila kitu. Watoto wanalala chini. Je, serikali tuko nayo na nina imani tutaipata na tumejishikilia ya UDA, tunaweza itutengenezee vile tutakuwa na sako ya serikali ati kila mtu hawezi kosa na kulipa.
So muko unapendekeza ya kwamba wale wafanyabiashara wawe na sako na hiyo sako ipatiwe pesa ya serikali.
Yes. Good.
Bas, nafikiri tumekubaliana hapo.
You are correct.
Alafu ya mwisho umesema ya kwamba ili muweze kupata wateja wengi, unapendekeza ya kwamba kuwe na nafasi ya ajira ili wale ambao wameajiriwa waweze kuja kununua bidhaa zenu.
Yes.
So una support program yetu ya kupanga ajira ya vijana
Very well.
kabisa, eh?